Seneta maalum wa kaunti ya Mombasa Miraj Abdillahi ametetea shughuli za ubomoaji wa nyumba unaofanywa katika eneo bunge la Changamwe hapa jijini Mombasa, akidai kwamba wakazi walipewa notisi kabla ubomoaji huo kufanyika. Hata hivyo, amewataka viongozi kuacha kuingiza siasa katika swala hilo ambalo amelitaja lilianzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa iliyokuwa ikiongozwa na Hassan Ali Joho.
Ningependa ieleweke ya kwamba Rais William Samoei Ruto hana mkono wowote katika kuvunjwa kwa nyumba za Changamwe. Nyumba za Changamwe, Likoni na Pakistani ni mradi ambao ulifanywa chini ya Uhuru Ruto government. Kwa hivyo unapotaka kunyosha kidole kimoja kumnyoshea rais wetu, jiangalie wewe unafanya nini. Rais William Samoei Ruto ameturegeshea huduma za bandari hapa Mombasa. Rais William Samoei Ruto amekubali ndege zitue. Nyumba za Changamwe zimevunjwa kwa sababu notisi ilipeanwa 2019 na wakati huo hakukuwa na serikali ya Kenya Kwanza.
Akiwahutubia wanahabari mapema leo, Miraji amewataka viongozi wa eneo la Pwani hasa wanaotoka katika mrengo wa Azimio kuwafanyia kazi wakazi waliowachagua na kuacha ubinafsi ambao ameutaja kuregesha nyuma maendeleo ya Mombasa pamoja na Pwani kwa ujumla.
Mtaa wa Changamwe ni miongoni mwa estate tatu za gatuzi ya Mombasa ambazo Hassan Ali Joho aliyekuwa gavana wa kwanza wa gatuzi ya Mombasa aliidhinisha kuweza kuvunjwa ili wakaazi wa Mombasa wapate makazi mazuri ya nyumba za afueni. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona siasa duni ambayo imechezwa wakati ambapo watoto wa kike wanauliwa left, right and center.
Aidha, pia amekashifu vikali vitendo vya maafisa wa polisi kutumia nguvu kuwafurusha wakazi wa eneo la Changamwe, akisisitiza kuwa walikuwa na haki ya kupewa ulinzi pamoja na kufanyiwa ubinadamu.
Mimi nalaani vikali wale maafisa wa polisi waliokwenda kutumia nguvu kuwaondosha wale wakaazi, maana wao ni Wakenya na wana haki ya kupewa ulinzi. Jumla ya kuwa walikuwa wamepewa notice, walikuwa wanafaa kupewa hadhi ya utu na ubinadamu kutolewa katika zile nyumba. Sisi watu wa Mombasa hatutabaki nyuma kusema kwamba hatutakubali kujengewa nyumba za kisasa. Tuwe ni watu wa kwenda kwenye miji ya watu na kupiga selfie katika majumba ambayo serikali imejitolea kutujengea hapa Mombasa.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.